Swala la ugavi wa mapato nchini bila shaka ni mjadala ambao unaendelea, japo ni swala ambalo tayari haujaweza kufua dafu kwa miaka kadhaa sasa. Kuna wale ambao wanahisi kwamba idadi ya watu should, of course unajua mjadala umekwendaje. I don't know your take kuhusiana na swala hilo.
Ndio. Ni swala tata sana, swala tata, sio rahisi. Kwanza kabisa ni vyema kuangalia formula ya ugavi wa rasilimali za kitaifa kwa zinazoenda kwa ugatuzi na serikali kuu, lakini kwa hivi sasa tunazungumzia ugavi ndani ya serikali gatuzi. In all countries ambazo zina mipango kama hiyo, from time to time lazima muiangazie upya, muangalie can we improve, can we change and so on. Lakini walifanya kosa moja kabla hatujaingia formula yenyewe. When you ukianza ukiwa na hali kama hiyo ambayo tumekuwa nayo almost 8 years na njia fulani ya kugawa hii rasilimali, ukitaka mabadiliko haiwezi kuwa kitu ambacho namaliza leo na unakianzisha keshoe. That is a first mistake. That doesn't happen like that. Hata kwa boma, if you're going to have a change, it takes time to get things done. One, it's like you have different sons and nalima mashamba, lakini ungependa kuchukua hili uuze na hili ufanye hivi, uweze kusema in the middle of the season before harvest kwamba get out and so on. So you have to time it properly. You say in such and such a period we will make the following changes. They should have planned for this implementation to take place even in 3 years' time or longer. Na ikianza tena iwe implemented, let's say, over a 5-year time, a 5-year period. Haiwezi kuwa that it would have started July 1. That was not fair. Kwa sababu if you look at the wangapi wangaliongeza mgao wao na wangapi wangalipoteza, wale ambao wangalipoteza kwa mfano kama Mandera karibu bilioni 2, Wajir 1.9 billion, Marsabit 1.7 billion, no, sorry, yeah, 1.7 billion, now, and so on and so forth. Now, those who will gain, some of our counties were gaining, Kakamega was gaining, Busia was gaining a little bit, Bungoma was gaining a little bit, Trans Nzoia was going to, I think, lose a little bit. Kiambu was going to gain quite a bit, 1.2 billion, Nairobi County 1.3 billion. And ni sababu ni kwamba yeah, waliharakisha sana implementation, utekelezi wake. Pili, hakuwa na wakati therefore wa hawa masenators kukaa chini na kuizungumzia kiundani. They should be given a year or so. This should be discussed and discussed and they'll find polepole watapata njia ya kwenda mbele. Kwa mfano, if you are going to tell Mandera or Marsabit kwamba kwa pesa ambazo zitakuja kwa upande wa afya itategemea mna wagonjwa wangapi na wangapi wanaingia kwenye hospitali, ngapi wanalala. But now, if you have been anywhere in that region, to travel from where you live to a dispensary can be 200 kilometers and there's no vehicle. You may go on camelback or some other means of getting there. Therefore, you can't use wingi wa watu wa wagonjwa hospitalini kama njia moja ya kusema kwa sababu una namba fulani utapata pesa zaidi. Na huyu anasema ningalikuwa na mahospitali karibu na makao ya watu wetu na mara, sometimes they move, then we would also be accessing facilities. So tupatie sisi pesa itawezesha sisi kufikia watu wetu different criteria ambao si ya kusema ni wangapi wamekuja, is to say we want to get this number supported, which that's what has happened with all of us, eh? Ama barabara zao kwa mfano, there are many expensive structures. Njia moja ambayo inaweza kutumiwa ni kwamba you can say tutakuwa na mgao wa kipekee kwa hizi sehemu ambazo hazina miundo misingi ya kutosha, kujenga miundo misingi by serikali na serikali kuu, hii isiingie kwenye hesabu yao ya mgao wa ugatuzi. Na wakishapata minimum level fulani na wanaingia kwenye mgao formula sasa ya ugatuzi. Kabla hujafikia, you are treated as a special case. Ni lazima tuangalie kama special cases, kwa sababu tangu uhuru they have been completely ignored. In fact ni ugatuzi tu ndio sasa wameanza kuleta maendeleo huko. Nakupa mfano mmoja. One county, maybe more than one, just one example, one county, just in one county alone, the projects ambazo hivi sasa zinaendelea are over 300 billion, bilioni zaidi ya 300.
In fact, there's 300, someone added up to up 324 billion. 324 billion inazidi mgao wote wa county zote pamoja. This is the expenditure that's going on now in one single county. And if you take it as a region, it's many times more than that. So you can't, in that kind of setting, huwezi kusema sasa kuna huu mgao ambao utatoa kesho unatoa 2 billion. No, that's not the way it should go. I think that yes, our population kitu ya muhimu over time, but we have to build up these other counties zote, I mean also ndio ziwe with this minimum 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 levels by a formula ambayo si ya ugatuzi, formula ya national resources should be used to equalize also. There should not be national resources are now, in fact, unfortunately with the ugatuzi ambayo tulipata, which I support a lot, sasa watu wamesahau kwamba there is something else happening elsewhere. Just compare very quickly as I finish. Budget yetu kwa mwaka is 3 point something, 3.2 trillion. All the money ambayo inaenda kwa counties is 316 billion. It's 10%. What is the 90%? The 90% should be also used to kusawazisha, to equalize this country. Because Kenya will go to war if an inch of it is taken away, even in arid north. It cares a lot about it. So anything inside here should bring to a level of equalization, not arithmetic equalization, but comparability. Huh?
Mfumo ule wa kibaguzi labda ndio umefanya sasa hivi kampeni ambayo tunasikia ni lazima tukiwe ndani ya serikali, kwamba tukiwa nje ya serikali ule ugavi wa mapato kijumla, achia mbali mambo ya ugatuzi, even the national
Yes, you're right. Ni hiyo sababu ya hizi 90% ambayo hatuna formula kamili. I know kuna kitu inaitwa budget inakuja bungeni kwa mfano, inakuja bungeni kama sekta kwa mfano. Wabunge watasema hii sekta ipate juu kidogo kushinda hii, lakini bunge haliwezi kurarua hiyo bajeti ianze upya iseme mbona Kakamega imepata 40% of the total na mbona Kilifi imepata only 2%. Those are not questions that bunge has confronted. Watu wakisema tuwe serikalini kwa sababu where that 90% in this budget is spent. But sote tukiwa serikalini, hiyo inequality sasa italea tena zaidi, kwa sababu inayo ifanye tuna matumaini kwamba over time tunaweza kuibadilisha, kwa sababu tuna upinzani. Lazima uwe na upinzani ambao unasema hapa hujafanya vizuri.